Wanachama wa Isiolo Muslim Aid Network kwa ushirikiano na mashirika tofauti wameandaa matembezi ya amani Iftar Walk 2025 kama njia moja ya kutafuta msaada kwa familia zaidi ya 2,000 ambao hawajiwezi katika jamii ili kuwasaidia nao pia kuweza kujumuika na wenzao katika mwezi huo wa Ramadhan.
Siku moja Ramadhani inakuja. Je, sisi kama wana Isiolo tumejipanga vipi katika safari?
Matembezi yao yakianza mjini Isiolo hadi eneo la Baria na mwishowe wakaweza kurudi mjini Isiolo. Ujumbe ukiwa ni mmoja tu, kuhimiza jamii kuchangia kusaidia wasiojiweza. Wakihutubia wanahabari, waandalizi wa hafla hii walikuwa na haya ya kusema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jina langu ni Nur Sheikh, mimi ni kiongozi wa Isiolo Muslim Aid Network organization ambayo inafanya kazi katika kaunti ya Isiolo, ambaye ni ya kusaidia community kutafuta community solution. Leo hii kama Imanet Isiolo Muslim Aid Network tumejumuika pamoja na wananchi wa Isiolo kufanya initiative inaitwa Isiolo Iftar Walk. Hii Iftar Walk tunafanya kuhamasisha jamii, kufanya awareness ili waweze kusaidiana, ili community wakuje kutafuta suluhisho ya community solution. Sio kila mara tunategemea donors kusaidiana, na wananchi ambaye tunawasaidia ama mandugu zetu ambaye tunawasaidia wanatuhitaji kila siku. Sio leo tu wakati ambaye Ramadhani tunakaribia ndio tunasaidiana, bali ile wakati mwingine pia hawa wanatuhitaji usaidizi wetu. Ndiposa tukatengeneza Imanet ya kutafuta community solution kuliko tutegemee wengine. Sisi wenyewe kama jamii tusaidiane, tutafuta suluhisho ya jamii yetu. Leo katika hii walk target yetu ilikuwa tunatafuta kuchangishia chakula wale ambaye hawajiwezi na mayatima 2,000. Wale ambaye hawajiwezi Isiolo sio 2,000 peke yake, lakini kwa ile madhumuni ya target yetu ni tutafute ya 2,000 kwa sasa, kisha Mungu akitusaidia tupate zaidi, tuwasaidie zaidi. Na inshallah tumekorokota chakula, tumerokota, wananchi wamejitokeza, wamesimama pamoja na sisi, na hii tunahimiza hii jambo iendelee. Isikuwe tu ni leo siku ya Ramadhani na karibia peke yake, iwe ni jambo ambaye kila wakati tunaendesha.
Oh. My name's are Fardosa Daud from Isiolo Muslim Aid Network, and I would like to remind you all about the holy month of Ramadan, which will be approaching us very soon. This holy month of Ramadan, there is also issues about feeding the poor, those who can't afford maybe to feed themselves, the needy and the vulnerable families. I've identified 2,000 households, and as it is, there are places maybe that we've not gone deeper, but the numbers might be growing, and we really need help at this critical moment. Those who are able, we can help our neighbors, our needy families. As it is in Islam, it is our right to all take care of the poor and the needy. We are also supposed to take care of our neighbors. Some of us are sleeping on hungry stomachs, and our neighbors have enough that they can help. Tafadhali sana, if you know you can do better, check on our people, then people in your new surroundings, you can check on them. If you can help, help. If you can come through us or help in any other way, let us come together and manage, at least manage to feed those 2,000 households that we have identified. Okay, in another way of raising those funds and food, we decided to conduct the iftar walk, which was done today, and it was successful. People turned out. The purpose of this walk was to collect revenue and collect food to help those who are the needy and the vulnerable. We also have another approach, an upcoming one, which is called the food caravan. This food caravan will be walking door to door, will go to houses and pick whatever you will give to us, so as to at least have something to feed to the poor during that critical time of the holy month of Ramadan.
Weka tu chini takataka.
Weka hapo chini.
My name is Ismail Alio. I am a member of Imanet. Today, as we have experienced, we had a walk from Moti Plaza going to Chuluroba and then back to the place called Baria and then back to town. So in the process, we were doing our own initiative that we started earlier today, last year, I mean. So the initiative is all about helping the poor Bringing people together. So it is basically an initiative formed by youth for the entire community of Isiolo. So if we get enough support or enough resources, or we contribute, we get enough people come on board and try to give us more support, we will go beyond Isiolo, or we will also go beyond the other communities. At the moment we are dealing with the vulnerable community at the moment are, for example, Muslims, because of the situation of Ramadan. People are fasting the whole day, and maybe someone will not have anything to open the fast with. So we are trying to focus on that at the moment. That is our project at the moment. As the Ramadan is approaching, we see like we have a drought, we have people who have been poor, people who have been going through a lot, the economy is not fair. So through the same, we are trying now to look for a solution. It is an initiative for the community, by the community itself. It's not an initiative that is coming from abroad or somewhere else. It is by us for us. That is the statement for today. And then
Vizuri tukushikane, tukuje pamoja. Sisi tutatembea tukicollect chakula kutoka kila nyumba. Wakati wewe labda unahitaji kusaidiana kidogo, tunapeana yale kidogo. Isipokuwa hata sisi tunafaa tujaliane jirani, kwa sababu kuna jirani yako hali yake haiko mzuri, wewe umeshiba. Ni muhimu sana yale kidogo wewe uko naye nyumbani usaidiane, kwa sababu kesho inaweza kuwa ni wewe. Huyu leo ambaye ako hana, inaweza kuwa kesho ni wewe. Kwa hivyo yale kidogo uko naye, sisi kama jamii tuelewe umuhimu ya kushare yale kidogo tuko naye, tusaidiane, tujue kwamba ile kidogo sisi tuko naye, ndugu yangu pia awe naye.
Mwakilishi wadi wa Chari Meja Goricha ndiye mwakilishi wadi wa kipekee aliyehudhuria Iftar Walk 2025.
Mimi nimefurahi sana na nashukuru Sheikh Abdul Nasir, kila wakati nasimama na hii umma yetu, na sisi kama viongozi. Kwa wale wanijui, mimi naitwa Mheshimiwa Meja Golicha, mimi ndio MCA ya Chari Ward. Lakini hata mimi naishi hapa kwa sababu hii town, unajua sisi ni viongozi, ile kitu tunaonanga kwa hii town, watu wetu ni maskini sana. Wakati tulikuwa na drought, watu wetu wamekosa mali, wamekosa mali mingi, hawana chochote na somo iko kuingia. Sasa mimi nataka kuambia viongozi wenzangu, hii mambo ya Iftar Walk, hawa vijana wetu na wasichana wetu wanatembea wanasaidia watu wetu. Sisi kama viongozi ndio tungefaa kwanza tungefaa kusimama na hawa vijana wetu. Sisi wale wakati wa siasa, ile watu sisi tunatumia ni hawa maskini na hawa watoto mayatima na hawa vijana wa kwa hii town na wasichana. Ile wakati kama juzi, wakati watu wanapiga kelele, tunatumia viongozi wetu, viongozi wanatumia pesa ya umma kuunganisha hii watu wetu. Lakini saa hii ndio wakati mzuri sisi kama viongozi tutoe sadaka yetu kwa hii maneno ya Iftar Walk. Mimi nataka kusema mahali wako waamuke, si tafadhali, lazima tusimame na watu wetu, kwa sababu Isiolo iko njaa, iko kuna watu hata asubuhi wakiamuka hawana kitu chochote ya kula, lakini saa hizi tumebakisha wiki moja peke yake tufike somo. Mimi nataka kuambia kutoka governor, kutoka MCA, tusimame na hii watu wetu. Ni aibu sana, hata tungefaa kwa sisi wote tungefaa kwa hapa ndani.
Kwa upande wao waliohudhuria matembezi hayo wakidokeza haya baada ya matembezi hayo kutamatika.
Kama mimi nikijiita Mama Milgo leo ninakula kwangu, ni kuna wale wanafunga na hawana kitu. Jamani, tukuwe na utu, tuwasaidie yatima. Kuna wale nyumba leo hawana kitu, na sisi tukiwa tunafurahi tunakula kitu, hiyo ni mbaya sana. Na ninaambia wale tuliwachagua tutoke kwa siasa leo, tushikane, kama ni governor, kama ni women rep, kama ni wajumbe zetu. Leo nikiomba tutoke kwa mambo ya siasa, leo ni Ramadhan, tushikane, tuwasaidie wayatima wale hawajiwezi. Kama tumbo yetu leo tumeshiba, kuna wale hawana kitu, kuna wale hawana chakula. Leo tumekuja tushikane, community ya Isiolo na youth, ninawafurahia. Na mimi nikiwa Mama Milgo leo nimetembea na hawa, mimi ni mama tusaidiana, ninawaambia asante, na sisi tuko pamoja, na mimi kwa kikapu.
Nafasi tulionayo ni wakati saizi uhai upo, na tusije tu tukawa na ubakhili, tujali wenzetu, ndio Mwenyezi Mungu pia atapata kutujali. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Mtume anasema alayhi salam, wahurumieni wakazi wa ulimwengu, Waislamu hata wasiokuwa Waislamu, watu madhaifu.
Si mayatima tu, mafukara, masakini, wapita njia. Waislamu lazima wao kipaumbele na wao ni tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wajali wenzao, ili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokuja asipatikane mtu amelala kwa njaa ama mtu hana la kufuturia.
Kwanza nashukuru kila mmoja ambaye amefika siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile nia mko naye awalipe, awajazie kila la khairi, awalipe na janna, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie fil hayati dunya awapatie hasana, wa fil akhirah pia awapatie hasana, na awaepushe na moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajazie kila la khairi. Ya mwisho nataka kushukuru ndugu zetu kina mashekh ambao wamekuwa na sisi na hawatapata nafasi ya kuzungumza sana sana. Maalim Sudi ambaye ni watu ioshe na sisi, bali sisi ndo tunahitaji yetu tusaidie watu wetu. Wacha sisi tutoe unga tuko naye, sukari tuko naye, tuweze kusaidia yule ambaye hana. Subhanakallahumma bihamdika.
So mi ningetaka kusema it's a very good movement. Nawapongeza sana, nashukuru, na mi najua insha Allah we still have good time to make this thing big. We will grow together. Umaskini tutamaliza, uhasidi na ukabila pia insha Allah.
Vijana, wamama, wasichana vile wamejitokeza kwa hii initiative. Ni initiative nzuri ambayo inatuongezea upande wa akhera, pia inatujengea na bado hata dunia. Ya pili na ya mwisho, mi naomba hii initiative vile imeanza izidi, kwa sababu ni fikira yake ni mzuri.
Naitwa Zainab Abdullahi, mimi ni coordinator wa Isiolo Muslim Sisters. Alhamdulillah kwa vijana, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutuwezesha kufika siku ya leo na kuweza kutembea, na nashukuru sana wa vijana wa Isiolo Muslim Aid Network kwa kutualika kwa hii khairat. Hiyo chakula itakapogawaniwa, tafadhali tuangalie imefikia the right people. Naambia ifikie the right people ndio iweze kuwa itafaidi, na Mwenyezi Mungu awajalie na awatimizie haja zenu wale mmeshughulika katika hii kazi, na Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kuendeleza hii kazi kila siku.
Isiolo youth, mmekubali you are the change. You are the change. Tusiangalie vitu zingine, tuangalieni akhira yetu. Can you use your wealth, your health to make an impact on your community? Use your time to make an impact on your community. Ni wakati wenu wa kusoma na mjue dini na msimame. Nyinyi ndio mkwe watu wa jihad. Wale wote tumetembea leo, kumbuka ni jihadi yako. Na yule atakapata hii chakula, ile dua atafanya itakufikia wewe mahali huko kwa chochote kile umechangia. So my message to the youth is tushikaneni, tuone vile tutasaidia jamii zetu. Sisi ndio tuko na the highest number of orphans. Sisi ndio tuko na the highest number of the old. Sisi ndio tuko na the highest number of the sick people. Let us come together for one aim.
Kwa uhakika jamii ikishikamana, wasiojiweza jamii wanaweza kunufaika kwa urahisi. Langu jina ni Wajumbe Kamachu, ikuletea Iftar Walk 2025.